Mheshimiwa Kawaya kutoka kule Ukambani, karibu mheshimiwa.
Your Excellency the President, Your Excellency the Deputy President, Governor, waheshimiwa, the clergy, kanisa, hamjambo. Hamjambo tena. God is good and all the time. Asante sana. Mimi naitwa Kawaya, Junior Kawaya, mbunge wa Mwala kutoka kule pande ya Machakos, Ukambani. Na pia rais wetu mpendwa akaniteua kuwa the National Organizing Secretary wa chama tawala na pia chairman wa energy ile ambayo mnaita Kawi. Na ya kwanza nataka nishukuru nyinyi sana kwa sababu ya kumchagua huyu kiongozi yenu, mheshimiwa rafiki yangu sana. Huyu wakati aliingia mbunge alinipata huko, mimi niliingia, I'm in my third term, na nikamuingiza kwa ile kamati ya watu wenye mwili kidogo kidogo, na he's done us proud. We are proud of this honorable member of parliament. Nitawaomba tu muendelee na kumshikilia. Mimi niko na machache tu. Kwanza nishukuru hii kanisa. Choir, you are fantastic. Wimbo zenu, there is something about this church. Right from the choir, liturgical dancers, the music, the guys with the instruments, nyinyi mko tu sawa. Yani nilikuwa na feel ni kama Holy Spirit tu ako mtaa. Yani na feel. You know, I'm a Catholic. I'm a Catholic. My father was a catechist for 36 years. I am also the CMA chairman for two of my parishes, and I know when good Catholic music is around. Nyinyi mko tu sawa. Ya, nikimalizia, niwashukuru sana pia kwa kutupatia huyu muungwana wetu rais mpendwa na deputy wake. The church played a critical role katika presidency ya Kenya Kwanza. Mimi niwaambie tu, najua kupima, na kipimo yangu ni kwamba there was never going to be Ruto's administration without prayers. Maombi yenu ilisaidia sana, na niwaombe tu kwa sababu this baby was conceived in church, wacha iendelee tu hivyo kwa maombi. Hii serikali pia iendelee na kuundwa kwa hiyo maombi yenu, kwa sababu it is not over. Finally, mimi niwaambie, naelewa and everybody understands in Kenya that we have challenges, but nawaomba pia tukubali kwamba there is an origin of these particular challenges so that we are not quick to judge the current administration. Our president is not even a year old katika serikali. You can imagine that he's doing his first budget. There is so much of expectations ya vitu ambayo hata wengine ambao hawakuweza kufanya kwa miaka 5 wanataka aifanye right here and then, ambayo haitawezekana. Mimi niko na imani kwamba tuko na rais ambaye ako na mpango na hii mpango yake itaweza kutupeleka mbele kama Kenya. Niseme tu hivi, ukinikubalia rais, mwalimu mmoja alipatia wanafunzi kikaratasi kama exam. Kila mwanafunzi akapewa white paper with a small dot, black dot, na wakaambiwa hiyo ndio mtihani. Wakapewa 2 hours wafanye hiyo mtihani. And majority of them did nothing. They started explaining that dot when I explained left, right and center. But when the teacher collected the papers, akasema, everybody concentrated on the little black dot while there was a huge white paper surrounding that particular dot. I want us to concentrate on that white paper because in the midst of these conversations, mjue kwamba hata hii bajeti tuko naye, kuna vijana wetu 8,000 ambao wataweza kupata internships na waweze kulipwa 25,000. That is a white paper in the midst of that small dot. Kunao subsidies ya fertilizers ambayo farmers wetu wataweza kupata. Kunao wanafunzi wetu ambao wako mashule wataweza kupata school feeding program. Kuna wanafunzi wetu ambao wako katika higher education institutions ambao nimeona wameongezwa 15 billion.
Kuna wale ambao wako wanataka stima. Rais wetu katika hii energy yetu ambaye mimi niko ameipatia kwa muda wa kwanza 15 billion pesa ya mambo ya last mile connectivity. Hiyo ni kumaanisha mashule na nyinyi kwa vijiji mtaweza kwa njia ya haraka sana kufikiwa na stima. Kwa hayo mengi mimi nashukuru. Mimi kule Ukambani ndio nashikilia mipango ya rais wetu mpendwa na pia deputy wetu kuhakikisha mambo ya siasa na maendeleo inaenda sawasawa. Asante.
Sasa.